Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri siku ya leo kutoka kwa kocha mkuu wa kikosi hiko raia wa Algeria Abdelhack Benchikha, ambapo kocha huyu ameweza kupendekeza klabu ya soka ya Simba iweze kufanya usajili katika eneo la beki wa pembeni ambaye atakwenda kusaidiana na Mohamed Hussein Tshabalala. Sote tunafahamu fullback tegemeo wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni Mohamed Hussein Tshabalala. Tshabalala ni mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi kuliko mchezaji yoyote ule katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mechi za kimataifa anacheza yeye, mechi za ligi kuu anacheza yeye. Sasa kocha hili ameweza kuliona beki huyu kwa upande mwingine anachoka sana, kwa hiyo sometimes inampelekea kufanya makosa ya kibinadamu katika mpira. Sasa kocha huyu ameweza kuomba uongozi wa Simba katika dirisha hili dogo la usajili waweze kumsajili beki wa kushoto, beki ambaye atakwenda kumpa changamoto Mohamed Hussein Tshabalala. Na ameweza kupendekeza beki ambaye atasajiliwa basi asiwe mkubwa kiumri, bali awe beki mdogo ambaye atakuwa akijifunza kutoka kwa Mohamed Hussein Tshabalala ambaye kwa sasa ndiye mchezaji ambaye amedumu Simba kwa muda mrefu. Sasa kocha Benchikha ameweza kupendekeza mabeki wawili, mmoja kutokea Republic of Congo, yani Jamhuri ya Congo, mwingine kutokea katika nchi ya Ghana. Sasa mabeki hawa ni kama ifuatavyo. Beki wa kwanza kutokea Kinshasa Congo ama Republic of Congo ni beki ambaye anatumia mguu wa kushoto, ambapo beki huyu anafahamika ni miongoni mwa mabeki ambao ni tegemeo sana katika timu ya Republic of Congo. Beki huyu anafahamika kwa jina la Ernest Briok Malonga. Ernest Briok Malonga ni beki ambaye kwa sasa ameonyesha uwezo mkubwa katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tunashuhudia yupo katika klabu ya soka ya Diabonos kutokea katika nchi ya Republic of Congo. Mchezaji huyu tunaona kunako kombe la shirikisho amecheza michezo yote minne ambayo mpaka sasa klabu yake imeweza kucheza, ikiwemo kukutana na RS Berkane, na beki huyu ameweza kuonyesha kiwango bora sana akiwa na klabu ya soka ya Diabonos. Kwa hiyo kwa upande wa kocha Abdelhack Benchikha anaamini beki huyu akisajiliwa basi kutokana na uwezo wake mkubwa ataweza kuifanya Simba kuwa bora eneo la ubavu wa kushoto. Na Ernest Malonga ni beki ambaye ukimwangalia kiumri ana umri mdogo kwa sababu alizaliwa mwaka 2002, kwa sasa ana umri wa miaka 21. Kwa hiyo kocha anaamini beki huyu akisajiliwa atakuwa akijifunza vitu vingi kutoka kwa Mohamed Hussein Tshabalala na kuweza kuifanya Simba kuwa bora. Lakini ukiachana na Ernest Malonga, klabu ya soka ya Simba kupitia kocha mkuu Abdelhack Benchikha ameweza kupendekeza klabu hiyo kumsajili mchezaji anaofahamika kwa jina la Ibrahimu Imoro. Sote tunamfahamu Ibrahimu Imoro ni miongoni mwa mafulbeki ambao wameonyesha kiwango bora sana katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudani. Ibrahimu Imoro ni mchezaji kutokea katika taifa la Ghana ambaye anatumia mguu wa kushoto mwenye umri wa miaka 24 kwa sababu alizaliwa tarehe 2 Oktoba mwaka 1999. Na vilabu ambavyo ameweza kuvichezea, amevichezea vilabu vya pale Ghana kama Karela United, Bolga All Stars na Asante Kotoko, na mnamo tarehe 5 Agosti 2022 alijiunga na klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman. Lakini vile vile timu ya taifa ya Ghana amekuwa akiitwa, ambapo tarehe 28 Machi 2021 aliweza kuitwa timu ya taifa ya Ghana. Mpaka sasa Ibrahim Moro amecheza mechi 5 katika timu ya taifa ya Ghana. Kwa hiyo mchezaji huyu tunaona naye pia ni miongoni mwa beki ambaye kocha ameweza kumpendekeza Simba waweze kumsajili. Kwa hiyo hao ndio mabeki wawili wa ubavu wa kushoto ambapo mmojawapo atasajiliwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo tunashuhudia beki wa kwanza ni beki kutokea katika klabu ya Diabonos ya Brazzaville pale Kinshasa Congo, Briok Malonga mwenye umri wa miaka 21, sambamba na Ibrahimu Imoro raia wa Ghana ambaye amecheza Al Hilal Omdurman mwenye umri wa Wa miaka 24. Nenda eneo la comment kwa upande wako, je, Simba wamsajili beki gani kati ya hawa wawili ambaye atakwenda kusaidiana na Mohamed Hussein Tshabalala? Tuambie eneo la comment. Asante, bye bye.